E bwana, ni aje mwanafamilia wa Zote Recap, karibu sana uweze kufahamu movie hii ya kijanja ambayo anaita Grave the Sacrifice. Ni miongoni mwa movie ambayo ina visa vingi na vya kutisha. Sasa hapa kwenye picha tunaona mwanadada ambaye yupo ndani ya kaburi huku kukiwa na watu wawili, mmoja akiwa amevalia kaniki nyekundu na anamrushia mchanga, lakini kule ndani yake tunamuona yupo jamaa ambaye inaonekana kama ana mahusiano hivi na huyu dada. Sasa mdada akaa analia huku mvua inamnyeshea, lakini huyu jamaa akaa kama anamfukia kwenye ile kaburi. Sasa yule jamaa ambaye ameingia tunamuona naye alikuwa amemkumbatia, haijulikani kwamba ni demu wake ama la, lakini nikwambie tu kwamba katika movie hii utakuja kufahamu undani wa movie hii. Ni miongoni mwa movie kali ambayo ina visa vingi na ina story ya kutisha. Kama unaogopa vimbwanga, unaogopa mambo ya mashetani na mambo mengi mengi, basi nikwambie kwenye hii movie ni heri usiangalie, kwa sababu ina unyama na mambo mengi ya kutisha. Sasa jamaa alimkumbatia demu, bala ghafla demu akawa ameshtuka. Lakini kabla ya yote nikwambie, hakikisha una subscribe na comment Zote Recap ili uwe mwanafamilia bora na wa kwanza ambaye utapata movie kali za kijanja ambazo zimetafsiriwa Kiswahili. Sasa huyu mwanadada ndio yule ambaye tulikuwa tunamuona akiwa amefukiwa. Mara ghafla anaona mkono wake kama ulikuwa unawaka moto, akauzima ghafla, kugeuka hivi akasikia kishindo, anaangalia kuna kitu gani, akasema hapana, ngoja nikafungue. Ikabidi akafungua mlango na kukimbia nje. Tunakumbuka kwamba huyu mdada ni yule ambaye tulikuwa tunamuona kule alikuwa anaota anafukiwa. Mara ghafla akatokewa na mtu. Huyu mtu kavaa kaniki. Ikabidi huyu mdada akaanguka chini kwanza. Akamwambia, una taarifa kwamba mume wako anakuja kukuua? Dada akauliza, anakuja kuniua kivipi? Dada akamwambia, ndio nakwambia, mume wako anataka kuja kukuua. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya kuanzia sasa hivi ni kuondoka, kwa sababu mume wako anapanga aje akuue. Dada akawa anashangaa, mume wangu anaanzaje kuniua? Lakini sikumbuki kwamba kuna ndoto ile ambayo alikuwa ameiota inaonyesha kwamba yupo kwenye kaburi na amefukiwa. Ngoja tuone ni kitu gani ambacho kitakwenda kutokea. Akamwambia, unachosema ni kweli? Mume wangu aje kuniua mimi? Upo serious unachokisema? Anaanzaje kuniua? Nimemkosea kitu gani? Nimemkosea nini? Anaanzaje kuniua? Dada akamwambia kwamba ninachokuomba, ondoka haraka, la sivyo mume wako anakuja kukuua. Fanya uondoke, ondoka. Ghafla yule dada akatoweka. Sasa yule dada akapagawa, maana ameambiwa maneno mazito afu anashangaa mtu aliyemwambia, mara ghafla akatoweka. Sasa tukija upande wa pili tunamuona sasa ni mzee mmoja ambaye amevalia mavazi fulani mekundu, na kama una kumbukumbu ni kwamba wakati tunaangalia kule tulikuwa tunamuona mtu ambaye alikuwa anamfukia alivaa mavazi mekundu. Sasa haijulikani kwamba je, ile ndoto ambayo alikuwa anaiota ndio hii ambayo inakwenda kutokea hivi sasa. Ngoja tuone. Sasa tunaona kuna njemba mbili ambazo zimefungua mlango. Mara ghafla anatoka mzee ambaye kavalia mavazi mekundu, lakini yupo na fimbo yake. Anaonekana kama ni mzee fulani ambaye ni mzee wa mazingzong. Ngoja tuone. Sasa huyu mzee akawa anaingia humu ndani. Na huyu mzee ndio mume wake yule dada. Akawa anaingia humu ndani. Sasa wakati huo bibie yupo ndani bado hajatoka. Sasa huyu akawa anaita mke wangu, akaita mara ya kwanza mke wangu, lakini hakuna majibu yoyote. Akaita tena mke wangu, lakini bado hakukuwa na majibu yoyote. Haijulikani yule dada akawa amesepa. Lakini upande wa pili tunamuona huyu dada yupo nyumbani. Maana yake tayari ameshasikia sauti na akikumbuka kwamba ameambiwa mume wako anakuja kukuua. Sasa hapo ndio anazidi kuchanganyikiwa. Ikabidi anaanza kufanya mifumo yake ili aweze kusepa humu ndani, la sivyo balaa linamkuta. Sasa dada amechanganyikiwa, ikabidi afunge mlango kwanza. Anaanza kuseti nywele. Kama tunavyofahamu ndugu zetu hawa walimbwende, hawezi kutoka bila kuseti nywele. Sasa akaa anaseti nywele ili aweze kukimbia. Mara ghafla kuna kitu kama kibeba. Akakaa pembeni kidogo kwenye mlango. Haijulikani kitu gani ambacho anataka kukifanya. Na ikumbuke kwamba mume wake ameshafika humu ndani. Ngoja tuone. Kitu kizito ikiwa anakiita Grave the Sacrifice. Mara ghafla yule mwanaume akafungua mlango. Alipoingia sasa, haijulikani kitu gani ambacho kinataka kitokee hapa. Sasa huyu mwanadada akasogea bwana, akampiga ya kichwa mzee. Wa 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 wa. Mwanaume akasema unataka kuniua mimi, basi mimi nakuwahi wewe. Yule mwanadada akaanza kusepa. Mshikaji akaanguka chini baada ya kupigwa na lungu zito. Yule mwanadada akasepa. Akaona bora amuwahi yeye kuliko awaiwe yeye. Akaya anakuja huku nje, anamwambia mlinzi wake fungua geti haraka. Sasa wale washikaji ambao wamekuja naye wale walinzi wakawa hawaelewi kwamba kuna kitu gani. Wakaona tu dada akawa anatoka ghafla, anamwambia yule mlinzi fungua geti. Mdada chap chap akaanza kurudi reverse na gari yake. Mlinzi akamwambia chap chap. Sasa huyu mlinzi naye maskini ya Mungu alikuwa hajui kwamba kuna msala gani ambao umetokea humo ndani. Na hawa walinzi ambao waliokuja na yule mzee hawajui kilichokuwa kimeendelea humo ndani. Wanamsubiria mzee aweze kutoka ili mambo mengine yaweze kuendelea. Lakini huku mzee tayari yupo chali, amepigwa na kitu kizito, amefumuliwa na mlungu mzito.
Ngoja tuone kitu gani ambacho kinakwenda kutokea. Sasa mzee anaangalia hiki kitu nilichopigwa nacho, huyu mwanamke ndo kaamua kunifanyia hivi, huyu yule wa kunipiga hivi. Mzee ikabidi akasema ngoja sasa, huyu anataka kunishika mashetani yangu, ngoja nimuonyeshe. Mzee akafunga mlango, haijulikani anaenda wapi. Ngoja tuone. Mzee bwana akafunga mlango, mara ghafla anaingia. Bila shaka alikuwa anataka kwenda kuangalia kwamba huyu aliyenipiga akakimbilia wapi, lakini anajaribu kuangalia hakumuona. Akachukua vitu vyake, anataka kuanza kutoka nje. Ngoja tuone ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea. Mzee anajaribu kuchunguza huku na huku, ikabidi awaite wale. Akauliza wife yuko wapi? Wakamwambia mbona ametoka. Sasa akana anamuuliza yule mlinzi, wife yuko wapi? Wife yuko wapi? Kwa nini umfungue? Ikabidi akampiga na fimbo. Sasa bwana, ghafla mzee akaingia kwenye hiki chumba. Hiki chumba kina vitu vya ajabu, yani kina masanamu ya ajabu, kina sauti za ajabu ambazo zinasikika. Huyu mzee akaja kwa kaa na gonga. Inawezekana ndio anataka atimize ule mpango wake wa kumuua mke wake. Akawa anaomba na mizimu yake huyu mzee. Hakika ni bonge la movie ambalo ndani yake lina vitu vingi. Inaonekana kabisa kwamba mzee huyu anataka kumtoa mke wake kafara. Sasa mke wake tayari ameshasanukia. Sasa bwana huyu mke ameshafika huku, kumbe alikuwa anaenda shule kumchukua mtoto wake ili aweze kusepa naye, maana kashaona hapa mambo yashakuwa si mambo. Kama huyu mwanaume ana mpango wa kuniua, huenda anaweza kaja kumuua hata mwanangu. Akamchukua mwanae ili aweze kusepa naye. Sasa wakati akawa anaendesha gari, huyu mtoto akaa haelewi, anamwambia mam, kwani kuna shida gani? Mbona unaenda bila baba? Wakati tumezoea siku zote tukitoka tunaondoka na baba. Kwa nini leo unaondoka bila baba? Mama akamwambia sikia wewe, babako sio mtu. Babako ana mpango wa kuniua mimi na babako ana mpango wa kutua sisi wote. Kwa hiyo hapa ninachokifanya, nataka tujiokoe maisha yetu, acha ujinga, tuondoke. Babako kashakuwa mnyama, anataka kutuua. Sasa mtoto akaa haelewi, maskini ya Mungu, ametoka shule, haelewi, amevurugwa, anashangaa huku mamake naye anamwambia hivi, mamake ana wasiwasi. Sasa wakawa wanaendesha hii gari. Yaani mtoto yupo kwenye gari lakini anaangalia nyuma, haelewi, maana kaambiwa maneno mazito kwamba babako anataka kutuua. Ngoja tuone mwanzo hadi mwisho kwamba nini ambacho kitaka kutokea. Kudadeki. Sasa huku nyuma nako yule mzee na wale watu wake, mzee wakawa wanaanza kumfukuzia huyu wife kujua yuko wapi. Kama nilivyokuambia kwamba mzee anataka kutimiza ule wajibu wake. Mzee anataka kutimiza lile agano lake ambalo kaliamua. Sasa wanaanza kumfukuzia yule mke, anaanza kumfukuzia mke wake. Ngoja tuone mwanzo mwisho kama atafanikiwa ama la. Haya. Sasa mzee akawa anaanza kutembea, anaenda mdogo mdogo na gari yake, huku akiwa anaongea maneno mazito, yani kana kwamba kama hajapendezwa na kile kitu ambacho kimefanyika, huku akiwa anasema kwamba huyu mwanamke wa kunifanyia mimi vile, yani huyu mimi wa kunipiga vile, sasa ngoja nimuonyeshe. Huku akiwa anamcommand yule dereva kwamba endesha gari spidi. Mzee anaonekana ana hasira kinyama, yani mzee anaonekana ana hasira ile mbaya, yani mzee anaonekana amevurugwa kweli kweli. Sasa huku upande wa pili huyu manzi kaendesha gari, lakini ikabidi sasa akamchukua dereva. Sasa kuna simu akawa amepokea, anaambiwa unatakiwa urudi nyumbani, rudi nyumbani. Anamwambia siwezi kurudi nyumbani kwa sababu mimi nimeambiwa nikirudi nyumbani nakwenda kuuawa, mume wangu anataka kuniua, nitaanzaje kurudi nyumbani? Ikabidi akakata simu. Sasa huyu bibie wakawa wanamchanganya, anamwambia dereva wake, hebu dereva rudisha gari nyuma, nimesikia wanatufuatia, huko tunakoenda ndio wanakokuja. Ikabidi yule dereva sasa arudi, anamwambia hali hapo, fanya haraka, nasikia wanatufuatilia na wapo mbele huko tunakoenda, haraka move. Bwana, huyo mtoto unaweza kumuonea huruma, yani akawa anachanganyikiwa kweli kweli. Kumbe wale bwana, ile njia ambayo alikuwa anaenda ndio ile ile njia ambayo yule mzee akawa anakuja. Sasa akawa anarudisha gari nyuma, akawa anarudisha reverse ile gari nyuma, kwa sababu tayari kaambiwa kwamba anakuja. Sasa upande huku tunaona kuna gari nyingine, mara ghafla kuna njemba mzee zimevalia mavazi sijui karoti, sijui mekundu, sijui tuweke rangi gani. Mara ghafla yule mzee huyo haijulikani hao ndio wakubwa wake ambao anataka atimize lile agano lake. Sasa mzee akauliza, vipi, mbona mpo hapa? Wazee uso mkavu, sura zimekauka, hawacheki na wowote. Mzee anauliza, kwa nini lakini mbona mpo hapa, sielewi kuna kitu gani? Jamaa akamwambia, Gunemba, muda umefika sasa, tunataka uende nyumbani tukamalize jambo letu, muda umefika. Mzee akawa haelewi, amechanganyikiwa, akifikiria kule nyumbani kwenye mambo si mambo, yule bibie ameshasepa. Mzee kaona hapa ngoma tayari ishaanza kuwa ngumu, nitafanyeje? Mzee anazidi kuchanganyikiwa, anaambiwa arudi nyumbani. Mzee akaona hapana, inabidi asepe. Mzee ikabidi akimbie. Mzee anakimbia. Sasa huku tunaona hii gari ambayo yule bibie, mara ghafla yule mzee alipofika pale akakutana na watu wawili wadada wakiwa wamevalia yale mavazi ambayo yale mavazi Ya watu wale wale ambao wanataka kumuua. E bwana, sasa gari imezima ghafla. Dereva kila akijitahidi kuendesha gari hairudi. Ikabidi hawa bwana watoke nje. Kutoka nje wanashangaa, wanakutana na wadada ambao wamevalia mavazi mekundu, ambao miongoni mwa mavazi ambao wamevalia ni yale yale ambayo ya wale watu ambao tunakumbuka yule nyuma alikuwa naota kuna watu wanataka kumkiri na wamevalia mavazi haya haya. Huyu mdada akamwambia muda unakuja na muda umefika, na tupo hapa kwenda kuchukua kwako, tunakwenda kukuchukua wewe pamoja na nyumba yako. Dada akasema hapana. Akamwambia tulani, tukimbie. Anamwambia mwanae tukimbie. Wakawa wanakimbia, wakawa wanakimbia. Sasa hawa akasema mnatukimbia, hamjui kwamba sisi hatukimbiwi. Huyu akawa anakimbia na mwanae, anamwambia tukimbie, maji yashafika shingoni, kila anakoenda watu wanamuinda, kila anapoenda watu wanamuinda. Anamwambia mwanae tukimbie mwanangu, tukimbie, mambo yashakuwa magumu. Sasa huku nako tunamuona yule mzee naye anakimbia. Hehe, cheki mambo sasa yanakwenda kutokea. Mzee kakimbia kafika sehemu kachoka, haelewi aende wapi, haelewi aende wapi. E bwana, sasa hawa nao wadada wameibukia hapa. Mara ghafla yule mzee kawaona, kaleki kula chuma hicho. Mzee akanambia msiondoke, msikimbie, subirini hapo, msikimbie. Sasa huyu bibi anakumbuka kabisa kwamba mpango wa mzee wake, mpango wa mume wake huyo ni kumuua. Akamwambia utaka umuue mwanangu? Utaka umuue mwanangu au utaka uniue mimi? Mzee akamwambia hapana, mimi sitaki kumuua mtu yeyote. Hebu naomba mnisikilize, msikimbie. Yule dada akamwambia hapana, mume wangu, sitaki tena kukusikiliza, sihitaji. Wewe mpango wako ni kutaka kuniua, sihitaji, ni mpango wako kutaka kuniua mimi na mwanangu. Ikabidi jamaa akanambia hapana, akamshika mkono bwana. Sasa ni kama mtu fulani ambaye anataka kutengeneza kitu. Sasa mara ghafla kuna sauti za ajabu huyu bibi alikaa anazisikia. Ikabidi akaanza kukimbia, akaona hapa mambo yashakuwa si mambo.